Eneo lenye pilikapilika nyingi za maisha, makazi yenye nyumba za msongamano, ndipo tukio la kusikitisha likiwa limetokea hapa, ikiwa ni siku 2 tu zimepita tangu wakazi hawa waungane na wengine duniani kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Nyuma yangu ni chumba anachoishi mtu anayedaiwa kumbaka mtoto wa miaka 5, na hapa pembeni yangu ni chumba anachoishi mtoto huyo pamoja na mama yake mzazi. Na leo tumefika hapa kwa ajili ya kujua uhalisia wa tukio lenyewe na madhira yaliyompata mtoto huyo.
Kwa maelezo ya mtoto, kamfunga mdomo kamba mdomoni, alimjaza nguo akamfunga kamba mdomo. Baada ya hapo akaa amemvua chupi na kuanza kumfanyia kitendo ambacho cha kumbaka. Umeona? Kwa mpaka hapo alivyoona mtoto amechanika vile, mtoto anamwagika damu, akamwambia aenda kabadilishe nguo. Mtoto kaenda kabadilisha zile nguo, akavaa nguo nyingine. Sasa na mimi kweli nikamuuliza mtoto, nguo nyingine zile nilizokuacha nazo za mwanzo ziko wapi? Akaniambia hizi hapa, na kweli nguo zote zimeloa nini? Damu. Ikabidi nimchukue mtoto mpaka wapi? Kituo cha polisi. Nikawaelezea vizuri polisi tukio lilivyotokea. Wakamchukua mtoto wakamhoji. Mtuhumiwa yupo? Nikaambia kwa sasa hivi sijui kama yupo ndani kwake ama hayupo. Wakanipa pia siri niende nani hospitali. Hospitali Kitunda, msaada wao kanifaulisha niende wapi? Amana, hospitali kubwa ya mjini. Nimefika Amana, Amana wamemtibia mtoto mpaka saa ngapi? Saa 4 usiku, saa 5. Nikarudi nyumbani usiku, tukaja kumkamata hapa huyu jamaa. Wamekuja wamembeba vizuri tu, wakaondoka naye mpaka kituoni. Mchana nikapigiwa simu nikaambiwa mtuhumiwa wako yuko Stakishari. Nikasema asante, kesi nani nitamkuta nayo? Akaniambia ukifika pale ulizia, utapewa, utaelekezwa vizuri. Sawa. Mimi Jumatatu nikaenda, nilipofika pale nimeulizia vizuri, wakaniambia nenda chumba namba kumbukumbu, kimeandikwa kumbukumbu iko chumba. Nimefika kule ndani wakaniambia ngoja tumuite kwanza tumuone mtuhumiwa mwenyewe. Kwa hiyo wamemuita, baada ya kumuona mtoto kwanza akakimbia. Na mtoto alikuwa anakaa naye vizuri tu, yani mpaka hospitali kwenyewe wamefika, wameandikisha kila kitu, yani hamna ambacho akijaelezewa, kila kitu kipo wazi. Na daktari naye mwenyewe kaelezea. Mpaka leo hii mtoto alikuwa bado anamwagika damu. Mpaka leo hii mtoto sielewi ati maisha yake ni nini. Kesi yenyewe haieleweki, naambiwa tu. Yani mwisho wa siku nimefanya kuambiwa tulia, tutakupigia sisi wenyewe simu. Nachoomba kusema ukweli, kama kuna watu ambao wana nia ya kunisaidia basi wanisaidie. Kwa sababu mwanangu kaumizwa, mtuhumiwa bado anakuja hapa nyumbani, chumba chake ni hicho, changu ni hiki. Na bado anaendelea kumtishia mtoto, na mimi ananiambia akiniona muda wote anaweza kanifanya hivi. Sasa maana hivi, maana kesi anakuua.
Kaja nikanunulia chips na juisi na biskuti. Kasema tende ndani kwake. Kanivua chupi na yeye kavua nguo zake. Kaanza kunichukana na vidole, kanifunga na mdomo, akasema usipige makelele. Unamwambia mamako ananipiga.
Mjumbe wa serikali za mtaa anatokea na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Huyu mama ambaye mwanae amefanyiwa ukatili, tulikuwa tunawasiliana kwa sababu nilikuwa namuuliza mara kwa mara, ananielezea jinsi mapito anayopitia katika kulielekea hilo swala la kupata haki ya mwanae.
Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, inadaiwa mtuhumiwa huyo ameachiwa huru katika kituo cha polisi Stakishari kilichopo Kitunda. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.